Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wanafunzi, karibuni kwenye darasa letu kwa siku ya leo. Katika darasa letu la siku ya leo ni mazungumzo kuhusu ahli ama familia. Ahali ama familia. Unaweza sema ahli, ali, ahali. Pia unaweza tumia familia. Zote ziko sawa, zote ni sawa. Ahli, hujambo mwenzangu. Hujambo mwenzangu. Leo nimetembea kwenu. Leo nimetembea kwenu. Karibu sana. Karibu sana. Jisikie ukiwa nyumbani. Jisikie ukiwa nyumbani. Nashukuru. Nashukuru. Hawa ni wazazi wangu na huyu ni nyanyangu. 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 Na wale watoto wanacheza kule ni akina nani? Na wale watoto wanacheza kule ni akina nani? Baadhi ni wana wangu, wengine ni wapwa wangu, na pia kuna watoto wa jirani. Baadhi ni wana wangu, wengine ni wapwa wangu, na pia kuna watoto wa jirani. Rafiki yako labda anakuja kukutembelea nyumbani kwenu. Anapokuja kukutembelea nyumbani kwenu, unataka kumtambulisha kwa watu wa familia yako, unataka kumtambulisha kwa ahali yako. Yaani maanake unataka kumjulisha watu wa familia yako awajue ili awatambue. Hujambo mwenzangu, leo nimetembea kwenu. Karibu sana, jisikie ukiwa nyumbani. Nashukuru. Hawa ni wazazi wangu na huyu ni nyanyangu. Na wale watoto wanacheza kule ni akina nani? Baadhi ni wanangu, wengine ni wapwa wangu, na pia kuna watoto wa jirani. The lesson is talking about family. A friend comes to visit you and you want to introduce him or you want to introduce her to your family. So this is some of the way on how you introduce the family members. You want to introduce your friend to your family members or to the people of your family or also your relatives. Hujambo mwenzangu. Hujambo mwenzangu means how are you, my friend? Mwenzangu is a friend. Mwenza, friend, rafiki. Mwenza or rafiki is a friend. How are you, my friend? Hujambo mwenzangu. Leo nimetembea kwenu. Leo nimetembea kwenu. Tembea ama kutembea is to visit. To visit somebody. Leo nimetembea kwenu. Today I have paid you a visit. Today I've come to visit you at your home. Kwenu means your home. So today I've come to your home to visit you. Karibu sana. You are welcome. You are very welcome. Karibu sana. Karibu, welcome, sana, very. Jisikie ukiwa nyumbani. Jisikie ukiwa nyumbani. Feel at home. Feel at home. Jisikie ukiwa nyumbani, feel at home. Nyumbani kwangu ni nyumbani kwako. Kwetu ni kwenu. My house is your house. Just feel at home. You are very welcome. Nashukuru, nashukuru, I appreciate, I am thankful, I am grateful. Nashukuru, kushukuru is to appreciate, to be grateful. Nashukuru, I appreciate, I am grateful, I am thankful. Hawa ni wazazi wangu. Hawa ni wazazi wangu. These are my parents. Na huyu ni nyanyangu, and this is my grandmother. Hawa ni wazazi wangu, so wazazi are parents. Na huyu ni nyanyangu, and this is my grandmother. So you can change the name of the people according to the people you are introducing. So this is just an example. If you're introducing another person, your brother or your sister, you say, huyu ni kaka yangu, this is my brother. Huyu ni dada yangu, this is my sister. You're going to use ya. In this case, here we are using wa. But when you're talking about kaka and dada, we say kaka yangu au dada yangu. If you're talking about your uncle, huyu ni mjombangu. Your aunt, huyu ni shangazi yangu. So it will depend on the person that you're introducing. Na wale watoto wanacheza kule ni akina nani? And those children playing over there, who are they? And those children who are playing over there, who are they? Na wale, wale means those, plural. One person, yule. That, who is that? Yule ni nani? Wale, those. Those, and those children playing kule, over there, ni akina nani? So ku, it is standing for the place. And le, it is showing you some place which is far. Okay? Like here, we are talking about people. Wa, it is standing for people, the children. And le, it is showing the possession, something which is far away. Na wale, and those watoto, children, wanacheza, playing, kule, over there. So ku is for the place and le is there, far away. Ni akina nani? Who are they? And those children playing over there, who are they? Baadhi ni wanangu. Baadhi, some of them. Baadhi means some. Baadhi ni wanangu. Some of them are my children. Some of them are my children. Some of them are my children. Baadhi ni wanangu. Wengine ni wapwa wangu. Wengine ni wapwa wangu. And others, wengine means others, ni wapwa wangu, are my nephews. And others are my nephews or my nieces. Na, and pia, also, pia means also, na pia also kuna, there are, watoto wa jirani, the children of my neighbor or the neighbor's children. Na pia kuna watoto wa jirani.
Baadhi ni wanangu. Some of the children or some of them ni wanangu, are my children. Wengine, others, ni wapwa wangu, are my nephews or my nieces. Na kuna, na pia, and also kuna, there are, watoto wa jirani. Watoto wa jirani also they are among them, the children of the neighbor or the neighbor's children ni miongoni mwao, they are among those children. Hapo ndipo tutatia kikomo kwa siku ya leo, kwa darasa letu la leo. Darasa lilikuwa kuhusu familia, ahli. Kwa hivyo familia ni ahli, unaweza sema ahli, ali ama ahali, yote iko sawa. Pia unaweza tumia familia. Na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.